Na wewe umetuambia Yesu hana Na wewe uko na nini?
Hana dini. Niko na Yesu.
Oh, huna dini.
Niko na Yesu.
Ndio nataka utueleze. Huna dini?
Sina dini.
So wewe maana yake Mkristo, Ukristo sio dini?
Sio dini.
Na mtu asiyekuwa na dini ni
Ngoja tuende pole pole na huyu mchungaji. Unajua mchungaji anataka kutoboa siri kubwa hapa. Sisi tukiongea Wakristo watasema tumewatukana.
Amwage mtama leo.
Mwaga mtama mchungaji. Maana yake mtu akisema yeye ana dini inaitwa Ukristo ni uongo. Ukristo sio dini.
Sio dini.
Asante sana. Wewe sikizeni watu wa Kristo, msije mkanishikashika humu. Mchungaji mwenyewe amesema Ukristo sio dini. Na ambaye hana dini anaitwaje?
Mkristo ni mfuasi wa Yesu.
Maana yake hana dini.
Hana dini.
Na ambaye hana dini anaitwaje?
Wewe ndio unajua.
6:20 Timotheo, tuulize Biblia inasemaje mtu hana dini maneno yake.
Konde.
Wacha nimalizane na mchungaji. Maana yake leo kwanza nimefurahi mchungaji msema ukweli nimepatana tangu nianze kuhubiri. Ananiambia Ukristo sio dini. Lau mimi ningeongea Wakristo wangenichukia, lakini mchungaji mwenyewe anawaambia Ukristo sio dini. Asante sana, ubarikiwe sana.
Inasema mwalimu wangu.
Sasa ubarikiwe sana. Kama ningekuwa vizuri ungekunywa soda. Ubarikiwe sana mchungaji. Na nilikuwa nataka ndio tukuje kwa sababu wewe ni mchungaji nampa. Nilikuwa nataka tukuje mpaka mambo ya sadaka na mpaka kutoa fungu la kumi. Sadaka kweli wachungaji wanakubaliwa wakule?
Na kwa nini sijauliza swali lingine na
Wacha nimalize hii haya.
Ndio tumalize hii.
unakimbia?
Ndio namaliza hii.
Alafu tena ndio tushone hiyo nyingine tutachinja nyingine.
6:20. Wacha tumalizie na swali moja tu.
Inasema ya Timotheo, ilinde hiyo amana,
Wewe Timotheo. Timotheo anaambiwa ilinde hiyo amana.
ujiepushe, ujiepushe, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini, yasiyo na maana.
Hey. Hey. Kwa nini? Kumbe naye Paulo alipokuja anasema ukiona mtu ambaye hana dini maneno yake hayana
Rudia hiyo.
Rudia pole pole.
Timotheo, ilinde hiyo amana, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini, yasiyo na maana.